Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 33 hadi 34. Neno la Mungu linasema hivi: enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi namtuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo anawaita hawa Wayahudi wanaoitwa wacha Mungu, ambao ni wacha Mungu kweli, wanaishika Torati na manabii, lakini wanakataa neno la Yesu Kristo kwa sababu wao wanasema ni wacha Mungu na ni wenye haki kwa namna wanavyoishi, wanaamini neno lao. Sasa wanamkataa Yesu Kristo. Yesu Kristo anawaita enyi nyoka wana wa majoka. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu Wayahudi wanajulikana ni wacha Mungu, si ndio? Wana Mungu, wameipokea Torati kwa mkono wa Musa, wanaishi, wanafanya ibada. Lakini anapokuja Yesu Kristo wanamkataa Yesu Kristo, hawataki kuamini neno la Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo Yesu anasema enyi nyoka wana wa majoka. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Maana yake nini? Hawawezi kuelewa. Sisi tuna neno la kweli, tuna Torati ya Musa, tuna manabii. Huwezi kutuambia sisi ni majoka kwa sababu eti hatuja kuamini wewe. Lakini Yesu anawaita enyi nyoka wana wa majoka. Mungu katika Mathayo 17 mstari wa 5, Mungu Yesu Kristo alipokuwa mlimani na wale wanafunzi akisali, akageuka, wakaona jinsi nguo zake zilivyokuwa zinang'aa nyeupe. Na walipokuwa wakitazama, Petro akasema, Bwana, ni vema hapa tujenge vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kimoja cha Eliya na kimoja cha Musa, kwa sababu wamemwona Musa na Eliya anaongea na Yesu Kristo, wanaongea na Yesu Kristo. Wingu likawafunika. Lilipowafunika, sauti katoka mbinguni ikawaambia, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Nini maana yake? Mungu anasema huyu Yesu ndiye mwanaye Kristo. Sasa ulimwengu wote wamsikie yeye. Neno la Kristo ndiyo neno la Mungu. Kwa hiyo kile atakachosema Yesu Kristo ndilo neno la Mungu kwa wanadamu. Nje na Yesu Kristo hilo neno halitoki kwa Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ukisoma Yohana 1 sura ya kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yesu Kristo ni neno la Mungu, na hili neno ndiyo Mungu mwenyewe. Huyu akiongea ameongea Mungu mwenyewe. Kama mtu akipinga neno la Yesu Kristo, hii inamaanisha amempinga Mungu. Na kama una neno la kwako ambalo hata kama ni kweli, lakini hiyo kweli haitokani na Yesu Kristo, haitoki kwenye kinywa cha Yesu Kristo, hilo neno halitoki kwa Mungu, hilo linatoka kwa Ibilisi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yohana 14. Yesu Kristo ndiyo kweli. Kila neno linalotoka ndani ya Yesu Kristo, hilo ndio kweli na huo ndio uzima na hiyo ndiyo njia. Kwa hiyo neno lolote likitoka nje ya Yesu Kristo, hilo sio kweli, huo sio uzima, huo maana yake ni mauti. Kama siyo kweli, huo ni uongo, na kama siyo uzima, hiyo ni mauti.
Kwa sababu neno likitoka kwenye kinywa chochote ambacho sio kinywa cha Yesu Kristo, hilo neno halina matokeo ya uzima. Lina matokeo, hata kama ni kweli, hata kama linaonekana ni kweli, lakini matokeo yake liko chini ya mauti. Kama halitoki kwa Yesu Kristo, linatoka kwa Ibilisi Shetani. Hawa watu wawili, kama neno hilo halikusemwa na Yesu Kristo, basi hilo neno linatoka kwa Ibilisi. Hata kama linaonekana ni kweli, linatoka kwa Ibilisi. Na huo ukweli ukiuchukua kwa sababu umetoka tu ni ukweli, lakini kwa kuwa kumbuka umetoka kwa Ibilisi, utavuna mauti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanatakiwa kuwa makini kweli. Kwa nini Yesu anasema joka? Ibilisi kwa nini anamuita joka? Kwa nini Yesu Kristo au maandiko matakatifu yanamuita Ibilisi ni joka? Unafikiria kwa nini? Kwa sababu joka au nyoka ana ndimi mbili. Kwa sababu nyoka ana ndimi mbili. Hizi ndimi mbili ni nini? Haya ni maneno mawili. Ndimi inamaanisha maneno. Maneno mawili. Katika kinywa cha huyo joka ana maneno mawili. Haya maneno mawili tofauti anayo huyu nyoka. Ndio maana ukiangalia ulimi wa nyoka una pacha, una ndimi mbili, si ndio? Katika ulimi wa nyoka una ndimi mbili. Hii kumaanisha vipi? Katika kinywa cha nyoka kuna maneno mawili tofauti. Ndiyo maana ametumiwa shetani kuitwa kama nyoka, kwa sababu ana ndimi mbili. Ndimi inawakilisha neno, ana maneno mawili tofauti yanatoka katika kinywa chake kimoja, maneno mawili yanatoka. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ana neno la uongo, moja kwa moja ni uongo, lakini ana neno la kweli, kwa sababu Ibilisi anaijua siri ya wokovu. Ibilisi anajua njia ya wokovu. Ibilisi anamjua Kristo vizuri sana, kwa sababu Ibilisi kabla hajawa shetani alikuwa malaika. Anakujua mbinguni vizuri sana. Kwa hiyo katika kinywa chake ana ndimi mbili, amba neno la kwanza ni uongo na neno la pili ni kweli. Ana hayo mawili, lakini huu ukweli ulio chini ya uongo hauna uzima, ni mauti. Kwa sababu gani? Shetani ni mkuu wa dhambi, mkuu wa uongo, mkuu wa dhambi, laana na mauti. Shetani ndio mkuu wa uongo, shetani ndio mkuu wa mauti. Kwa hiyo hata kama ukweli utatoka kwenye kinywa chake, utakachokipata wewe kwake hana uzima, utakachokipata ni mauti. Hana uzima. Yeye sio mkuu wa uzima. Mkuu wa uzima ni Yesu Kristo. Yeye ni mkuu wa mauti, baba wa uongo. Kwa hiyo katika ndimi yake anatoa ndimi mbili. Kila atakapoongea hatoi ndimi moja, anatoa zote mbili kwa pamoja. Kila joka litakapoonekana linatoa ndimi zote kwa pamoja, kwamba shetani atakapoongea anaongea maneno yote kwa pamoja mawili, anaongea uongo na anaongea ukweli. Huu ukweli ndio mtego wa kuwaleta watu chini ya mauti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo katika uongo kuna ukweli, lakini ukweli unaopatikana chini ya uongo una mauti, hauna uzima, kwa sababu Ibilisi yeye si mkuu wa uzima, yeye si mkuu wa uzima, yeye ni mkuu wa mauti. Kwa hiyo ukiliamini hilo neno hata kama la kweli, utapata tu mauti, kwa sababu limetoka kwenye kinywa cha mkuu wa mauti. Kwa hiyo hutapata uzima, utapata tu uongo, utapata hiyo mauti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Ndiyo maana ameitwa joka. Ana maneno yote mawili, anatumia ukweli huo kuwavuta watu, kuwaleta kwenye mauti. Angalia, Mungu anamwambia Adamu katika sura ya pili Mwanzo, sura ya pili kitabu cha Mwanzo, anamwambia Adamu, matunda ya miti yote waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, na siku utakapoonekana umekula utakufa hakika. Mungu kasema utakufa hakika. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, utakufa hakika, kuanzia 16, 17. Lakini shetani anakuja anamwambia Hawa, Eva mama yetu, eti hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda ya miti yote? Hawa akasema a, Mungu kasema matunda ya miti yote tunaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya tusile, tusije tukafa. Sasa angalia ndimi mbili za Ibilisi, zote zinatoka kwa pamoja. Akaanza kusema hivi, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 anasema hivi, hakika hamtakufa. Mungu kasema mtakufa hakika. Shetani anasema hamtakufa hakika. Tusome Mwanzo 3 mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, Mungu anasema hivi, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa sura ya 3 mstari wa 4, shetani anamwambia mwanamke hamtakufa hakika. Huu ni uongo. Huu ndio uongo uliopitiliza. Ndimi ya kwanza hii. Mstari wa 5 anamwambia hivi, tusome. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hapa shetani kasema ukweli. Ndimi ya kwanza, hamtakufa hakika, kapinga neno la Mungu kabisa. Ndimi ya pili anasema anajua Mungu, mkila mtafumbuliwa macho, mkila haya matunda, alafu mtakuwa kama Mungu, mnajua mema na mabaya. Kasema ukweli. Lakini huu ukweli umetoka kwa ndani ya kinywa cha joka. Kwa hiyo huyu joka ni mkuu wa mauti. Kwa hiyo hata kama Adamu na Eva wakiutii huu ukweli, watakachokipata ni mauti, kwa sababu shetani hana uzima, hamiliki uzima, yeye anamiliki mauti. Kwa hiyo ukitii neno lake, hata kama ni la kweli, utakachopata kutoka kwake ni mauti, kwa sababu hilo neno ingawa ni kweli limetoka katika kinywa cha mkuu wa mauti, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Mnaelewa? Ndimi mbili. Shetani ana ndimi mbili, ana neno la uongo na neno la kweli. Mstari wa 4 uongo mtupu, mstari wa 5 ukweli. Lakini ukiuamini huu ukweli, madamu unatoka kwenye kinywa cha hili joka mkuu wa mauti, utavuna mauti, hutavuna uzima, kwa sababu huo ukweli haukutoka kwa Mungu. Mungu hakumwambia Adamu ule ili ujue mema na mabaya uwe kama sisi. Mungu hakusema. Aliyesema ni Ibilisi, joka. Ukitii ukweli wa Ibilisi, mavuno ni mauti. Kwa hiyo uongo, katika uongo kuna ukweli, lakini huu ukweli kwa ajili ya mauti. Ana ndimi mbili, ana neno la uongo, ana neno la kweli. Ukilitii hilo neno la kweli la kutoka kwa Ibilisi, utavuna tu mauti hiyo hiyo, kwa sababu limetoka ndani ya mkuu wa mauti, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Amesema ukweli, mtajua mema na mabaya, mtafunguliwa macho, mtakuwa kama Mungu. Amesema ukweli, kwa sababu mstari wa 22 Yesu Mungu mwenyewe anasema hivi, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa shetani akasema ukweli.
Na imetokea hivyo, walipokula tu wakafumbuliwa macho, wakajua mema na mabaya. Na Mungu anasema sasa wamejua mema na mabaya ambayo mimi sikuambia wale, ila Ibilisi kawaambia wale. Sasa kweli ni hivyo na wamekuwa hivyo, lakini hilo neno halikutoka kwenye kinywa changu mimi mkuu wa uzima, limetoka kwa yeye aliye mkuu wa mauti. Watavuna mauti, wakapata mauti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Shetani anatumia ukweli pia wa kwenye maandiko kuwanasa watu wengi, kuwaleta kwenye mauti. Kama haujui hili neno ni nani anayesema, hiyo ndiyo shida. Ndio maana na ndimi mbili. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Kwa hiyo huyu joka, huyu ibilisi shetani, kwa Adamu na Hawa aliwaweza. Aliwaweza kwa kutumia ndimi mbili. Alitumia mstari wa 4 sura ya 3 mstari wa 4 na mstari wa 5, ndimi mbili kawaweza. Walipoangalia mema na mabaya, ujuzi, kujua mema na mabaya, kuwa na ujuzi. Hawa alidanganyika, sio kwa lile hautakufa hakika, ni kwa hili linalofanana na ukweli ndio lililomwangusha Hawa. Mungu anajua utafumbuliwa macho, utajua mema na mabaya, utakuwa kama Mungu. Hili ndio lililomvutia Hawa. Kwa hiyo neno linalofanana na ukweli lakini ni ukweli unaotoka kwa Ibilisi ndio unaowanasa wengi kuingia kwenye mauti. Neno hilo hilo, jaribu hilo hilo ndilo Ibilisi aliyoenda kumjaribu Yesu Kristo. Neno hilo hilo alitumia ndimi mbili hizo hizo, hilo hilo. Twende kwenye Mathayo. Mathayo sura ya 4 mstari wa 3. Anamwambia hivyo shetani anakuja anamjaribu Yesu Kristo, anamwambia ikiwa wewe kweli ni mwana wa Mungu, basi ugeuze hili jiwe liwe mkate. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi geuza hili jiwe liwe mkate. Mbona unaona njaa? Hii maana yake nini? Huu ni uongo mtupu. Kwa nini? Shetani anapinga, wewe si mwana wa Mungu, wewe Yesu sio mwana wa Mungu. Huwezi kuwa mwana wa Mungu, wewe sio mwana wa Mungu. Kwa sababu kama wewe ni mwana wa Mungu, Mungu ana nguvu zote, ana uwezo wote. Kama wewe ni mwana wa Mungu, unaweza kufanya miujiza yote ambayo Mungu anafanya, una nguvu zote za Mungu. Sasa mbona unaona njaa? Kama kweli ni mwana wa Mungu, unaweza kufanya kila kitu. Basi mimi nakupa tu, nataka nijue kweli wewe ni mwana wa Mungu au la. Jiwe tu hili dogo, geuza liwe mkate hapo. Yesu hashindwi. Yesu anaweza kugeuza jiwe kuwa mkate. Swala akigeuza kumthibitishia shetani, ametii neno la nani? Ametii neno linalotoka katika kinywa cha joka. Atakachopata ni mauti. Yesu anajua. Unanitega mimi hivyo? Geuza hilo jiwe, wewe si mwana wa Mungu. Mungu anaweza yote. Kwa hiyo na wewe unaweza yote. Kama kweli mimi nataka nithibitishe wewe Yesu kweli ni mwana wa Mungu, hebu chukua tu hili jiwe dogo sana, unajua jiwe tu hili ligeuze liwe mkate tu, kwa sababu naona unaona njaa. Geuza. Ukigeuza hili, mimi naamini wewe ni mwana wa Mungu kweli. Yesu akajua wewe ulimweza Adamu, sio mimi. Ulimweza Hawa, sio mimi. Mimi ni mwana wa Hawa, mwana wa Adamu. Sasa kama hiyo imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Sasa hili neno lako halijatoka kwenye kinywa cha Mungu, hili limetoka kwa wewe joka. Hili sio neno la Mungu. Neno hili ninataka kulifanya kama Mungu amesema. Kama angesema Mungu mkuu wa uzima, ningefanya, ningepata uzima. Lakini umesema wewe Ibilisi, wewe Ibilisi ni mkuu wa mauti. Kama nikifanya hii inamaanisha kwamba nitapata nini? Mauti. Nimemtii Ibilisi, shetani, joka. Yesu Kristo akauondoka huo mtego, kwa sababu Yesu anajua yeye ni mwana wa Mungu. Anajua shida nini? Mimi najua ni mwana wa Mungu, wewe sio mwana wa Mungu.
Wewe sio mwana wa Mungu, badilisha hili. Hata kama akigeuza, angegeuza, shetani hapa alikuwa ameshashinda, kwa sababu umetii neno la mkuu wa mauti. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mauti. Yesu angepotea na asingeweza kutukomboa sisi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Aliposhindwa hapo, akamleta kwenye jaribu la pili. Hili jaribu la pili sasa ni ukweli. Upo ukweli kabisa, kwa sababu shetani ya kwanza kasema uongo. Kwa nini? Shetani anajua Yesu ni Kristo, lakini anaposema wewe sio Kristo, hapa anadanganya. Ya pili, ndimi ya pili hii sasa ndio ukweli mtupu. Tusome. Kisha kuanzia mstari wa 5, tunasoma kuanzia mstari wa 5. Anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwake watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Shetani anamjaribu Yesu kupitia ukweli, na hili neno ni kweli kabisa, limeandikwa kwenye Biblia, limeandikwa hivyo hivyo. Shetani anaijua Injili, limeandikwa kweli kwenye Zaburi. Tusome kitabu cha Zaburi, Zaburi 91 mstari wa 11 na wa 12. Neno la Mungu nasema hivi: kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Shetani anajua maandiko, na huku kamwambia hivyo hivyo, Bwana, jitupe chini, imeandikwa, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu atatimiza hili neno, atalitimiza bila shaka, kwa sababu sikahaidi. Mungu anasema kweli, atalitimiza hili. We kama ni Yesu kweli mwana wa Mungu, jitupe hapa, kwa sababu malaika watakuja kukudaka wewe, watakunyakua ili usijigonge kwenye jiwe ukaumia mguu wako. Na hili neno, kama we ni mwana wa Mungu, Mungu atalitimiza kwa sababu imeandikwa kwenye Zaburi. Shetani anasema imeandikwa. Yesu akajua huyu ulimpata mama yangu Hawa, sio mimi. Na Yesu naye akamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Nini maana yake? Kwa nini shetani anasema? Kwa hali ya kawaida unasema hivi, Yesu ilibidi afanye kwa sababu simeandikwa. Mungu angetimiza hii ahadi, angemnyakua. Asingemnyakua. Kwa nini? Angalia, anayesema na Yesu Kristo hapa ni nani? Ni shetani joka ndiye anayemwambia Yesu Kristo jirushe. Kwa hiyo kama Yesu akijirusha, hii inamaanisha amemtii Ibilisi, shetani mkuu wa mauti. Hapo angepata mauti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Kweli imeandikwa, lakini hiyo kweli iliyoandikwa ni nani aliyeihubiri? Ameihubiri mkuu wa mauti, mpinga Kristo. Kwa hiyo ukiifuata hiyo, hata kama imehubiriwa ni neno la Mungu, lakini limehubiriwa na mpinga Kristo joka, utapata mauti, kwa kuwa huyo ni mkuu wa mauti, utakufa. Ndio maana Adamu Hawa alipoona utafumbuliwa macho, utakuwa kama Mungu, huu ni ukweli. Alipoufanya hakuupata huo uzima, alipata mauti. Damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo angetimiza hii kusema, Mungu sikasema, Mungu kasema, imeandikwa na Mungu atatimiza, ngoja niruke. Angekufa kwa sababu aliyemwambia Luka, hilo neno limetoka kwenye kinywa cha mkuu wa mauti joka. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Nini maana yake hii? Shetani anatumia maneno mawili, neno moja uongo, lakini anatumia kweli hata iliyoandikwa humu kuwanasa watu wengi, kuwanasa watu wengi. Na watu wanapoliona hili neno wanasema ni Mungu, wasijue ni Ibilisi. Namna gani? Shetani ana watumishi wengi, Ana watumishi wengi duniani. Hawa watumishi wote wanawajibika kwa mkuu wa mauti, joka. Kwa hiyo na wao watumishi wake wana ndimi mbili. Ndio maana Yesu akasema, enyi nyoka wana wa majoka. Kwa sababu gani? Ni uzao wa nyoka. Kwa hiyo na wao wana ndimi mbili. Maana yake nini? Wana maneno mawili, wana neno la uongo na wana neno la kweli. Hii inamaanisha mtu mwenye maneno mawili, uongo na ukweli pamoja, huyu ni mwana wa joka. Hawezi kuwa mwana wa Kristo, hawezi kuwa mtumishi wa Yesu Kristo. Yeye mtu yoyote mwenye maneno mawili, hata kama ana Injili alafu ana neno lingine la uongo, huyu hajatumwa na Kristo, huyu ni mwana wa majoka. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Sasa atakachotumia atahubiri yote mawili. Wewe utakapoona anasoma Biblia, hata kama unasikia huko anasema uongo, unasema lakini anatumia Biblia, umekwenda na maji, kwa sababu shetani ni joka mwenye ndimi mbili. Utakayemuona anahubiri maneno mawili tofauti, huyu hakutumwa na Yesu Kristo. Neno Yesu Kristo ana neno moja tu, hakunaga maneno mawili kwa Yesu Kristo. Mwenye maneno mawili ni Ibilisi joka, ndio mwenye ndimi mbili. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu anasema hivi, hakuna mtu atakayetumikia mabwana wawili. Hakuna mtumishi wangu, anasema kwenye Luka 16 mstari wa 13, hakuna mtumishi wangu atakayetumikia mabwana wawili, yaani atakayemtumikia Mungu na fedha, Mungu na mali. Kwa hiyo mali Yesu Kristo ameita fedha kama bwana mwingine. Kama fedha ni bwana mwingine, inatoka kwa nani? Nyuma ya hiyo fedha yuko Ibilisi. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida, mtu yeyote anayehubiri fedha na mali kwenye makanisa, huyu hana fedha peke yake, ana neno la Kristo pia, ana ndimi mbili. Anasema ni Mkristo, anasema anahubiri neno la Kristo, anajitambulisha yeye ni Mkristo, lakini atakayekuja kuhubiri anahubiri fedha. Ndimi mbili. Watu wanamfuata kwa sababu ana Biblia. Wakimwona anayo hii Biblia, wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Anapokuja kusema imeandikwa, anasema kama Ibilisi, imeandikwa, lakini anachokuja kuhubiri, anahubiri fedha na mali, anatoa ndimi mbili. Mitume walisema nini? Mitume walisema hivi, Mtume Petro katika waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 19, nanyi mfahamu kuwa mlikombolewa si kwa fedha au dhahabu, vitu viharibikavyo vya dunia hii, bali kwa damu ya thamani isiyo na waa wala ila ya Kristo. Sasa hii maana yake nini? Mtume Petro anaonya msihubiri fedha. Fedha isihubiriwe makanisani, wala usihubiri fedha na Kristo pamoja, wala usihubiri fedha na damu ya Kristo pamoja. Ndimi mbili. Umekombolewa kwa damu ya Kristo, hubiri damu ya Kristo. Mtumishi mmoja siku moja tunasafiri alisema hivi, Yesu Kristo hakuhubiri ujasiriamali. Kwa hiyo sisi lazima katika kuwafundisha watu Injili tuhubiri ujasiriamali waweze kuishi vizuri hapa duniani. Mwingine akasema tunapowafundisha watoto neno la Mungu tusisahau kufundisha mambo ya dunia, elimu ya dunia. Nikaambia kwenye kanisa, yani unaitwa mchungaji wa Kristo unahubiri mambo ya dunia. Ona kwa nini unapenda hii dunia? Hii dunia ni roho wa nani anayekuambia fundisha mambo ya dunia kwenye kanisa? Elimu hazipo huko? Si zipo huko. Wewe kanisani unafundisha mambo ya dunia, ujasiriamali, uchumi. Kanisani unasema Bwana Yesu asifiwe, unasoma Biblia, unafundisha biashara, uchumi. I say ndimi mbili. Unasema Mkristo na hapa hapa unahubiri maneno sio ya Kristo. Unasema umetumwa na Kristo, unawadirect watu, unawaonyesha, unawatazamisha watu mafuta, uganga mwingi. Wachungaji sasa wamekuwa waganga.
Watu wanamiminika, wanakuja wanatafuta mafuta, hawatafuti Kristo, hawatafuti neno la Kristo. Limesomwa neno la Kristo, lakini kinachokuja kuhubiriwa ni keki, chumvi, biskuti, maji, mafuta. Ndimi mbili. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Tusome mara moja hiyo. Tusome Mathayo 23. Mathayo 23 mstari wa 33 anasema, enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Injili ya Yesu Kristo ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Ihubiriwe hiyo makanisani. Wewe una roho wa Kristo kama ukihubiri hiyo, lakini unasoma maandiko, unachokuja kuhubiri ni mafuta. Unachokuja kuwaambisha watu ni mafuta. Watu wamekaa tension kununua mafuta, kununua pipi, kununua keki, kununua biskuti, kununua chumvi, kununua mawe, maji. Ili neno limetokana na Kristo nani? Kristo gani huyu aliyesema tuuze keki, tuuze ndio uokovu, ndio nguvu ya Mungu iko kwenye keki, nguvu ya Mungu iko kwenye pipi, nguvu ya Mungu iko kwenye chumvi, nguvu ya Mungu iko kwenye mafuta, maji. Sasa watu wanatembea na maji kama ulinzi, kama mafuta, wanalala na mafuta kichwani. Ndio Yesu huyo? Ni Yesu aina gani huyo? Amesoma neno la Mungu, anachokupa anakupa uongo. Huku anaonekana amesoma neno la Mungu kweli, anachokuja kuhubiri mafuta, chumvi, biskuti, pipi, uongo uliopitiliza, ndimi mbili. Yesu anasema, enyi nyoka wana wa majoka, ni nani atakayeokoka na ile hukumu ya mwisho ya jehanamu? Nani atakayewaokoa? Kwa sababu gani? Watumishi wengi ni watumishi wa Ibilisi, hili joka. Ndio maana hata wao wenyewe wana maneno mawili mawili, wanaonekana kama wanasema ni Kristo, lakini wanachokuja kuhubiri ni uongo. Wanaonekana wanasoma huku ni kweli, lakini wanachokuja kukuhubiria ni uongo. Anasema kabisa imeandikwa, ukijitupa utabebwa na malaika, ni kweli, lakini hilo neno aliyesema ni nani? Mpinga Kristo, joka, ndimi mbili. Ukimwona mtu anakuhubiria mambo mawili tofauti ambayo moja halikusemwa na Kristo, katika hayo anayekuhubiria ukaliona moja halikusemwa na Kristo lihubiriwe wala mitume wa Yesu Kristo, kimbia. Hapo ndipo penye wana wa majoka. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Yesu Kristo anauliza, enyi nyoka wana wa majoka, mtaikosaje hukumu ya mwisho nyie? Mtaikimbiaje hiyo hukumu ya jehanamu? Kwa sababu gani? Mna ndimi mbili. Neno moja linaonekana kama kweli kwa sababu mnasoma Biblia, na mkisha kusoma mnahubiri neno ambalo mimi Yesu Kristo sikusema. Wanasoma Biblia wanasema Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja kukuhubiria, wanakuhubiria fedha na mali ambaye haikuwafia. Wanakuhubiria mafuta, chumvi, pipi, ujasiriamali, minada. Ndio Yesu alisema tufundishe hayo. Haya yanatoka kwa Ibilisi, kuchafua mwili wa Kristo, kuchafua damu ya Kristo. Watu wameyakumbatia hayo. Ndimi mbili, ogopa ndimi mbili. Maneno mawili yasiyopatana yanatoka kwenye kinywa kimoja cha lile joka. Watu wanafikiria ni Kristo, kumbe joka wasijue. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu
Tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Ihubiriwe damu ya Kristo, iaminiwe damu ya Kristo. Kwa imani tumepata msamaha wa dhambi katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Tunaingia mbinguni kwa damu ya Kristo, Waebrania 10 mstari wa 19. Tumetakaswa katika mapenzi hayo, tumepata utakaso bure kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, Waebrania 10 mstari wa 10. Yesu Kristo ndiye sadaka. Hakuna tena toleo lingine kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Yesu Kristo, mwili na damu ya Yesu Kristo ndiyo sadaka pekee tuliyopewa na ya kuhubiriwa.
Zaidi ya huyo hakuna tena toleo lingine kwa ajili ya dhambi. Waebrania 10 mstari wa 18. Tusome huo tumalize. Waebrania 10 mstari wa 18 anasema, basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa ajili ya dhambi hakuna toleo tena, hakuna sadaka tena, hakuna dhabihu yoyote itakayotakiwa kuhubiriwa. Ni mwili na damu ya Yesu Kristo peke yake. Hiyo ndiyo injili ya kuhubiriwa makanisani, hiyo peke yake, mwili na damu ya Yesu Kristo. Kingine kitakachoongezeka hapo ni chachu, na hayo ndiyo wanakuja kutimia. Hao wanaofanya hivi ndio wanakuja kukamilisha. Wao ni wana wa majoka wenye ndimi mbili, wameongeza chachu kwenye neno la Mungu, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tuombee.
Tunaenda mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Tumesamehewa dhambi kwa imani katika damu ya Yesu Kristo. Sadaka takatifu ya msamaha wa dhambi wa kila mtu, ondoleo la dhambi la milele ni Yesu Kristo, mwili na damu ya Yesu Kristo. Hakuna tena sadaka nyingine, Yesu Kristo. Mtu akikuongezea kingine hapo, akakuhubiria fedha, ujue amekuleta kwenye ndimi mbili. Unapewa ndimi mbili, na ndimi mbili ni joka peke yake ndio mwenye ndimi mbili. Wakristo watakatifu, watumishi wa Yesu Kristo hawana maneno mawili, wana neno moja tu, imani katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Hii ndio Injili. Lakini ukiona kuna kitu kingine cha dunia kinaletwa katikati na unahubiriwa vyote viwili, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu siku ile? Sasa tunahubiri sisi, wanatuchukia. Unahubiri, wanakutukana. Tunahubiri injili hii, wanakutukana, wanakubeza. Wengine wanafukuzwa, wanatafutwa hata kuuawa. Duniani kote Wakristo wanahangaika, wanaohubiri ukweli wanasakasaka. Na Yesu Kristo amesema hapa, amesema tusome mara moja zaidi. Mathayo 23:34 anasema, kwa sababu hiyo angalieni, mimi namtuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kwa kusulubisha na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Wanaohubiri ukweli ndio wanaochukiwa, ndio wanaouawa, ndio wanaofukuzwa huku na kule, kwa sababu wanahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Hawa hawana ndimi mbili, wana Kristo peke yake, neno moja tu la Kristo kwa damu katika imani. Lakini ukiona fedha, Yesu Kristo, fedha, Yesu Kristo, uganga, mafuta, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya siku ile ya jehanamu? Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Amani na iwe kwenu na rehema na fadhili za Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.